Kwa hiyo mniombee tu ili Bwana anipe ujumbe wa mwisho huu ambao ni ujumbe uliobarikiwa sana, na ni ujumbe wa mtu huyu mmoja, ndio tunayehubiri habari za ujumbe wake. Huyo mtu mmoja Elieza wetu ni William Marrion Branham. Amen. Huyo tu ndio pekee Mungu amebariki ujumbe wake. Ukihubiri mahubiri mengine Mungu hayatambui. Yaani ukijifanya umechochewa na umevuviwa, ukajileta kwamba umevuviwa na unaweza kuhubiri Biblia nje ya Branham, yaani umefeli vibaya sana. Na wewe ni muongo kabisa. Na ukiwa umepakwa mafuta utakuwa mko kwenye kundi lile la watu wa mafuta wa uongo wa siku za watu wa mafuta wa ukweli watahubiri ujumbe wa Branham peke yake. Ila wengine wakipakwa mafuta nje ya Branham au ni upande ule Mathayo 24:24. Sasa sisi tuko Malaki 4, haleluya. Ujumbe wa Malaki 4 na Ufunuo 10:1 mpaka 11. Haleluya. Na Ufunuo 22:17. Hapo ndipo tupo. Nje ya hapo utatuletea vya uongo, matango mwitu, na bibi harusi hatachukua hiyo. Bibi harusi anatambua ujumbe wake. Mungu nawabariki sana. Amina, amina. Tuko navyo. Mungu ana vyombo vyake kwa mikono yake ambavyo vinahubiri ujumbe wa Branham kwa usahihi. Amina. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana Yesu Kristo kwa kutupea watumishi wake wazuri waaminifu waweze kutuletea ujumbe wa huyo mtu mmoja. Mungu nawabariki sana. Amina. Hakika natamani kila mmoja ningemwendea ni muwao, nimsalimie kwa mkono, kwa kumkumbatia kila mmoja wenu. Najisikia hivyo. Bwana awabariki sana. Ninawapenda sana bibi harusi wa Yesu Kristo. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Kwa hiyo wameendelea kutuma salamu nyingi sana wapendwa. Hata mchungaji wetu mwenyeji aliyetupokea baada anaenda kutuma salamu, anasema niwasalimie sana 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 Mzee Gerard, na wakati mmoja tutamwalika hapa, hata Mzee Kabero atamwalika hapa, watakuja hapa na wahudumu wengine wa Kenya watakuja hapa, na ingawa wameahidi kuja wao kwa wakati wao. Wapendwa wadada na wandugu na wachungaji wameahidi kuja kwa wakati wao. Kwa hiyo tutapokea wageni wengi sana. Amen. Wanalifurahia hii kanisa kwa sababu wanaliona kila wakati kwenye mtandao na wanafurahia na wanaamini hivi tunaamini. Amen. Na idadi kubwa sana ya maviewers au wanaonitazama kwenye YouTube kwa idadi Kenya inaongoza. Kenya inaongoza kwa kutazama hizo jumbe ambazo tunazihubiri hapa. Na Bwana wabariki wapendwa wa Kenya na wahudumu wote. Na naona ni jambo la heshima sana wachungaji wenzako kama hivyo Kenya kunithamini hivyo na kunisikiliza. Amen. Kwenye ujumbe husemi umefika kuelewa. Unatamani msikilize na mhudumu mwingine na mwingine na mwingine. Na ni watamu wote, watamu. Saa hizi huduma tano ni kama wapishi. Huyu anachanganya hii, anaweka hii na hii, akileta ni aina fulani. Anachukua hii na hii kwa nabii, anachukua hii na akileta. Hivyo ndivyo wapishi walivyo. Wapishi huwa wanapika mapishi mbali mbali kwa vyakula vile vile, kwa vifaa vile vile, lakini wanapika namna mbalimbali. Hivyo ndivyo huduma Mungu ameziita. Kila huduma mtindo wake, namna yake ya kuchukua ujumbe, namna yake ya kunukuu, namna yake ya kuleta, mpaka watoto wa Mungu wanajisikia vizuri. Bwana anawabariki sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Tumsikize Bwana Yesu Kristo kwa neno lake. Hata kwa dakika chache hizi, hebu tujisikie kubarikiwa. Mnaweza mkasimama kwa kuliheshimu neno la Mungu. Tutafungua sehemu kama tatu hivi za maandiko. Kitabu cha Joshua 1:1 na kuendelea. Joshua 1:1, alafu Malaki 4, Malaki 4:4 hadi 6, alafu tutamalizia na Waefeso 4:11. Sorry, Waefeso 4:8 na kuendelea mpaka kwenye 11 hivi. Joshua 1. Mzee Franki utakuja hapa mzee.
Kama nitakuwa na nukuu kama mbili tatu za lugha ngeni, nyingine nitakuwa za Kiswahili. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza au mlango wa kwanza mstari wa kwanza na kuendelea mpaka ule wa 9. Tukiwa tumefungua, tuinamishe mioyo yetu na vichwa vyetu kwa unyenyekevu mbele za Mungu, tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwema, Mfalme, tunakushukuru kwa sababu umetuita kwa ujumbe huu kwa unyenyekevu, nasi tukasikia mwito wa Mungu mioyoni mwetu, tukatoka kwenye madhehebu mbalimbali na ulimwenguni, tukasogea tukusikilize, nasi tuko hapa kutekeleza jambo hilo, ni kukusikiza wewe unataka tufanye nini. Sauli wa Tarso akala akakwambia Yesu, wataka nikufanyie nini? Nasi asubuhi ya leo tutakuwa tukikusikiza huku tukikuuliza moyoni, wataka tukufanyie nini? Jalia maisha yetu yaliyosalia hapa duniani, muda uliobaki mdogo sana kwa maisha yetu, jalia tukufanyie jambo fulani. Utatusamehe na mapungufu yote, utatusamehe na pale tulipoteza muda kwa vitu visivyo na maana. Jalia tukutumikie kwa moyo. E Mungu, neno lako laenda kusomwa mbele zetu na mbele za masikio yetu na mbele za mioyo yetu. Tunaomba liwe dawa kwa maisha yetu, liponye maisha yetu yanayokufa, liponye roho zetu, liponye nafsi zetu, liponye mazingira yetu, liponye kilimo chetu, liponye mifugo yetu, liponye miradi yetu. Neno lako ni dawa. Baba, tuko kwa daktari mkuu, tabibu wa karibu, tuponye kabisa. Watu wako hapa wanaugua na kuteseka, wengine madaktari wamewakatia tamaa, lakini wewe hujawahi kukatia tamaa watoto wako. Wewe unawaokoa, unawaponya. Wewe si kuwaponya tu, unawafufua hata wakifa. Ulimfufua Lazaro alipokufa. Ni ugonjwa gani basi ambao uweze kusimama mbele zako ukabaki ni ugonjwa? Ulipomfufua Lazaro aliyekufa siku 4 akaoza, ni zaidi ya ugonjwa wote ule. Unaweza kuponya na zaidi. Ponya kansa, ponya madonda ya tumbo, ponya kisukari, ponya ukimwi, ponya maradhi yote yaliyo kwenye kusanyiko hili, na wale watakaosikia kwa njia ya YouTube, ponya maradhi yao, ponya kila mahali, ponya Baba, ponya Mungu. Tunamlaani shetani na kazi zake mbovu, tunaziharibu kazi za shetani. Pando asolipanda Baba litang'olewa na kutupwa. Magonjwa sio ya Mungu. Mungu awekee watoto wake magonjwa, ni shetani huweka magonjwa kwa watoto wa Mungu. Nasi tunayachukua kama watumishi wako kwa mamlaka uliyotupea, tunayachukua haya magonjwa na kuyang'oa kwenye maisha yao na kwenye mili yao na kuyatupa kwenye giza, yafungiwe huko, yapigwe muhuri huko, yasitoke tena, yasije yakawadhuru watoto wa Mungu tena. Baba, asante. Kuhubiriwa kwa neno kunaleta uponyaji, kunaleta ukombozi. Acha ukombozi ufanyike asubuhi ya leo kupitia neno tutakalohubiriwa. Nipake mafuta kwa ujumbe huu, nipake mafuta Bwana Mungu, nipake mafuta nikihubiri ujumbe huu halisi, ujumbe wa kweli. Nisaidie kuwa mtumishi mwaminifu, na wandugu hao na dada wawe waaminifu, na watu wote watakaosikiza wakiwa waaminifu kwa ujumbe huu. Tunapoiachilia maisha yetu kwako, tunaomba na kushukuru. Tubariki tunapolisoma neno lako. Amina. Mungu na wabariki. Tusome maandiko yetu, kitabu cha Yoshua 1:1-9. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na moyo wa ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kushoto, kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Tuende Malaki 4, kitabu cha Malaki mlango wa 4 mstari wa 4 hadi ule wa 6. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Angalieni, nitapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Waefeso 4 mstari wa 8 na kuendelea. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Baba, tunakushukuru, neno lako takatifu limesomwa. Libariki, bariki wasikizaji, bariki mnenaji, nibariki kabisa Bwana, bariki wote tunapoendelea kujinyenyekeza mbele zako, tukijiachilia kwako katika ibada hii na kujisalimisha kabisa. Tuhudumie kimbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mwaweza kuketi. Bwana Yesu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mungu na wabariki kwa wingi. Kichwa cha somo langu asubuhi ya leo, napowasalimia kwa salamu hii ya asubuhi hii kiujumbe, bado ungali ni ujumbe wa mtu mmoja. Ndio kichwa cha somo langu. Bado ungali ni ujumbe wa mtu mmoja. Bwana Yesu atubariki sana. Nimevuviwa somo hili asubuhi hii mnamo asubuhi ya saa 12, baada ya kuwa nimesoma usiku kucha kujaribu kupata chochote. Ningewazia hili na lile, lakini asubuhi kitu hiki kikaingia moyoni, nami nikaona nitue mzigo huu kwa wahusika.
Bado ungali ni ujumbe wa mtu mmoja. Kila kizazi Mungu ameleta mjumbe mmoja. Hajawahi kuleta wajumbe wawili kwa kizazi kimoja. Mungu hajawahi kugeuka hivyo. Njia zake zisizobadilika. Kwa njia ya kuleta ujumbe duniani amekuwa akitumia mtu mmoja. Alimtumia Nuhu, mtu mmoja peke yake dunia nzima ndiye alikuwa na neno la Bwana. Kizazi hicho kikapita, akamleta mtu mwingine anaitwa Musa, ndio pekee alikuwa na neno. Hata japo ingawa alikuwa na huduma, lakini Mungu alimpa neno Musa peke yake ndiye alikuwa na neno. Na huduma zingine ili Mungu azithamini ilibidi zichukue kwa Musa, ndio ziwape watu neno lile lile la ujumbe wa mtu mmoja. Na imekuwa hivyo vizazi na vizazi mpaka leo. Bwana Yesu awabariki sana. Katika kipindi chetu cha watu wa mataifa tumepewa wajumbe 7. Israeli walipewa manabii mbalimbali na wafalme na watawala mbalimbali katika vizazi vyao. Lakini sisi tumepewa watu maalum 7. Kisoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sura zote hizo tatu mfululizo zinachukua wakati mzima wa mataifa, Mungu kuwafanyia wokovu watu wa mataifa, utimilifu wa mataifa wote, muda wote Mungu atawashughulikia. Uko katika sura ya kwanza ya Ufunuo na ya pili na ya tatu ndio Mungu anashughulikia watu wa mataifa. Sura ya 4 wananyakuliwa. Amina. Wanakuja wanaonekana, sura ya 19 wanarudi. Jina la Bwana barikiwe sana. Tuko pamoja. Kwa hiyo niko hapa nihubiri ujumbe wa mtu mmoja, na bado ungali ni ujumbe wa mtu mmoja. Ujumbe wa nabii wa kizazi hudumu muda wote mpaka nabii mwingine atokee. Ndio umbali wa ujumbe wake huenda. Hata amelala, ujumbe wake huwa bado unaendelea mpaka nabii mwingine atokee. Nijuavyo mimi kulingana na maandiko matakatifu ya kiunabii, baada ya nabii huyu wa mwisho hakuna nabii mwingine. Hivyo inakuonyesha kwamba huu ujumbe wa nabii Branham utadumu mpaka mnyakuo, mpaka tukutane na Yesu. Sasa hatujaidiwa nabii mwingine nje ya Malaki 4. Na mjumbe wa Malaki 4 ndio malaika wa Ufunuo 3:14 na Ufunuo 10:7. Yule malaika wa kanisa, yule malaika wa kanisa la saba, la Laodikia, yule mjumbe wa kipindi cha Laodikia ndiye nabii wa kizazi. Si mjumbe tu, pia nabii. Tukichukua kwa nyakati za kanisa za mataifa, hata hawa wajumbe wa nyakati hizi, japo si manabii kwa sifa ya manabii ya kibiblia, bado ni manabii kwa wakati wao. Nabii amesema hivyo. Walikuwa wana neno kwa ajili ya saa yao, na kwa saa yao walikuwa ni manabii. Kwa maana nabii anasema mhubiri yeyote wa kweli ni nabii katika Agano Jipya. Kwa wajumbe wale saba wote wao ni manabii kwa nyakati zao. Japo tuna nabii sasa mkuu hapa wa mwisho, ni nabii mkuu kwa maana Biblia imesema angekuwa na roho ya Eliya. Nampenda. Sasa nitakuonyesha asubuhi ya leo kwamba kila wakati katika nyakati saba za kanisa Mungu amemwandikia mtu mmoja tu. Kwa ndio maana nikachagua hili somo la ingali bado ni ujumbe wa mtu mmoja. Kizazi hiki hakina wajumbe wawili. Kizazi hiki kina mjumbe nabii mmoja peke yake. Peke yake. Sasa nitasoma katika ujumbe wa maelezo nyakati saba za kanisa. Katika wakati wa kanisa la Smirna. Sasa zile nyakati saba kama zilivyoelezwa katika Ufunuo sura ya 2 na ya 3 zinachukua wakati wote mzima wa utimilifu wa mataifa, ama wakati wote ambao Mungu anawashughulikia mataifa katika wokovu. Katika kila wakati bila kuondoa mmojawapo, inasema jambo lile lile katika kufungua na kufunga. Inafungua hivi: kwa mjumbe wa au kwa malaika wa Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira, Sardi, Filadelfia, Laodikia. Andika kwa malaika. Unaandika barua, Mungu anaandika barua. Andika, Yohana andika hii barua kwa malaika wa Efeso, sio kwa watu wa Efeso. Kwa mtu Mungu anamwandikia mtu mmoja kila kizazi. Ni mtu mmoja pekee ndiye anapelekewa neno. Amen. Kwa malaika wa kanisa la, kwa mjumbe wa kanisa la Efeso andika. Kwa hayo Yohana anaoandika ni kwa ajili ya huyo mjumbe peke yake. Tuko pamoja? Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwa mjumbe wa Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira, Sarde, Filadelfia, Laodikia, andika. Haya ndiyo asemayo yeye. Anajitambulisha Yesu. Kwa Yesu anajitambulisha, yeye ndiye anaandika. Na nabii anasema kitabu cha Ufunuo aliyeandika ni Yesu, akitumia mkono wa Yohana. Tuko pamoja? Yesu hajawahi kuandika kitabu akija duniani, hajawahi kuandika kitabu. Lakini ameandika kitabu alipokutana na Yohana Mbatizaji, Yohana mwanafunzi, sio mbatizaji samahani, Yohana mwanafunzi kwenye kisiwa cha Patmo. Yesu anaandika. Kama tu Petro aliandika vitabu, zile nyaraka kwa mkono wa Silwano, lakini sio Silwano aliyeandika, ni Petro aliyeandika. Biblia inasema hivyo, waraka wa Petro, sio waraka wa Silwano. Silwano alikuwa anasikia tu, andika. Kwa hiyo ni mwandishi, andika hivi na hivi na hivi, yule anaandika. Kwa hiyo barua ni ya nani? Ni ya huyu aliyekuwa. Mimi nina mashamba hapo Kanondo, nikisema lima, watu watasema Helatano amelima ile shamba. Lile shamba ni la Helatano, sio yule kibarua aliyelima. Aliyelima ni mimi. Maana mimi ndio nimwambia lima hivi, fanya hivi, fanya hivi. Akishafanya hivyo akipewa sasa, Helatano amefanya vizuri. Hiki ndicho kitu kimefanyika kwenye Ufunuo. Mwandishi ni Yesu Kristo, lakini kwa mkono wa Yohana. Amen. Andika. Andika hivi kwa malaika wa Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira, Sarde, Filadelfia, Laodikia. Okay, haya ndiye anayenena, kwa hiyo anaye mnenaji ni yeye. Kadhalika na kadhalika, si ndio? Anamalizia kwa kusema, au anafunga ujumbe kwa kusema, yeye aliye na sikio, sio wao walio na masikio. Yeye aliye na sikio na alisikie umoja neno hili ambayo Roho ayaambia makanisa. Kwa ujumbe wenyewe ni kwa ajili ya kuambia makanisa, lakini analetewa huyo mtu mmoja agizo, yeye ndiye anene yale ambayo Roho anayaambia makanisa. Umeona? Ni mtu huyu mmoja ndiye anayeagizwa na ndiye anayeandikiwa, afu yuko kwenye mkono wake. Kwa lugha nyingine, ameshikiliwa na nguvu za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na mkono wa kuume, zile nyota zilikuwa kwenye mkono wa kuume. Nazungumza na watu wanaosoma ujumbe. Pengine kama kuna mgeni ameingia hapa hataelewa tunazungumza nini.
Lakini Mungu ana njia zake za kuwaelewesha. Lakini nataka tu nikwambie wewe muamini wa ujumbe, unayejua ujumbe, zile nyota saba kwenye mkono wake hazikuwa kushoto, zilikuwa kwenye mkono wake wa kuume. Na mkono wa kuume manake ni mamlaka. Watu hawa ndio wenye mamlaka, wana nguvu zake Yesu, wana roho wake Yesu. Wakinena ni Yesu ananena, maana wametoka kwenye mkono wake. Hata nguvu walizonazo ni nguvu za mkono wa Yesu. Hakuna kitu kitawaangamiza kwa maana wako kwenye mkono wake. Na Mungu aliwaambia wana Israeli, nitawakomboa kwa mkono wenye nguvu, mkono ulionyoshwa. Na hapa tunaona hao wajumbe wako kwenye mkono wake. Kwa hiyo kila mjumbe akija ni mkono wa Mungu umekuja kwa njia ya mjumbe, ni mkono wa Mungu ndio umeshuka. Sasa kwa kuwa huwezi kuona mkono ni nguzo ya moto, huo mkono unavaa mwili, na huo mwili anakuwa ndiye mjumbe. Na asemi mikono, ni mkono moja. Kuna nguvu moja tu ya kweli, ni nguvu ya Mungu. Nguvu nyingine kinyume na nguvu ya Mungu ni upotofu, ni shetani. Kwa hiyo Mungu anawachukua kwenye mikono yake, anamtuma kwa kila kizazi. Ndio mwenye mamlaka huyo, ndio mbingu inamsikia. Kwa sababu mbingu ina mradi duniani, mradi wake ni kanisa. Mungu leo akichungulia duniani hivi, shamba lake ni kanisa. Waaminio, nyinyi ndio shamba lake. Hana mradi mwingine wote. Mungu alipowekeza mali yake yote, uhai wake ni kwa kanisa. Na Mungu anasema mtu anapotoa hazina yake, hazina ilipo ndio na moyo wake. Sasa na Mungu ametoa dhabihu yake, ametoa sadaka yake Kalvari, kumbe na moyo wake huko. Mungu anaangalia hapo. Maana amesema Mungu hawezi kukuagiza kitu ambacho yeye hafanyi. Ukiwa anakuagiza kitu yeye mwenyewe ndio maana yake. Umeshaona? Kama amesema toa, na ilipo hazina yako ndipo na moyo wako utakapokuwa. Yeye mwenyewe ni mtoaji. Na Mungu alipotoa ndipo na moyo wake upo. Moyo wa Mungu, roho wake, macho yake yako kwenye kanisa. Ndipo Mungu amewekeza. Mungu anapokuagiza fungu la 10 utoe na sadaka, yeye mwenyewe ametoa sadaka na fungu la 10. Na sadaka ni Yesu Kristo, fungu la 10 ni bibi harusi. Na nishawasomea maandiko hayo. Anasema fungu la 10, fungu la 10 la Mungu ni watu watakaookolewa kwenye hiki kizazi. Bibi harusi wake ni sehemu ya 10 ya watu wote, na iko kwenye ujumbe. Amen. Unaweza kusema soma, sijui kama ni ujumbe wangu, sitaki kupoteza muda kwa hiyo, lakini tunakuonyesha kwamba Mungu hawezi kukuagiza kitu ambacho yeye hawezi kufanya. Amen. Bwana tujalie sana. Amen. Kama mngetaka hiyo, wengine wanataka kabisa. Sasa nataka hiyo niiweke kwa notes zangu. Kama naweza kwa note hiyo, naweza kuichukua hapa. Fungu la 10. Fungu la 10 la Bwana Yesu abariki sana. Sio kama naweza kuipata. Mungu hakuambii kitu ambacho yeye hawezi kukifanya. Anakuambia kitu ambacho yeye anakifanya. Bwana Yesu abariki sana. Okay. Kama naweza kuipata mapema. Hii hapa. Sura ya Kristo, the image of Christ. Aya ya 156 kwa Kiswahili. Nabii alikuwa kwenye maombi akaomba hivi: E Bwana, wewe ni Mungu, na wewe ni Mungu hata milele. Nasi tuna furaha sana kujua ya kwamba uliahidi ya kwamba ungekuwa na masalia wakati utakapokuja duniani. Haijalishi kijacho wala kiendacho, kutakuweko na watu fulani watakaokuwa tayari Tunajua kwamba kuna fungu la kumi ambalo mwanadamu humtolea Mungu na kuna fungu la kumi miongoni mwa watu. Pengine labda tungesema fungu la kumi la mavuno yote ya ulimwengu kote katika nyakati watakuwa ni wateule ambao umewaita. Ndio maana unaona anasisitizaga sadaka na fungu la kumi, kwa sababu yeye mwenyewe ametoa sadaka Yesu na fungu la kumi bibi harusi, na akaviweka hivyo vitu ni vya ibada, na akamwagiza Branham, kama hutatoza watu sadaka, manake hawako na sehemu kwenye hiyo ibada, sio washirika wa hiyo ibada. Na ili wao washirika yabidi mpitishe sahani, hata zikipatikana 200, hata wakitoa watatu wanne wametoa kanisa, maana Mungu huwa anahesabu kanisa zima. Leo wewe utapata, mwingine hakujaliwa, na mwingine kesha atapata, mwingine hajajaliwa. Kwa hiyo kama wametoa wengine na ulikuwemo humo, umeshafanyika sehemu, kwa kuwa wewe ni sehemu ya kanisa hilo. Tuko pamoja? Hiyo ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo matoleo ni sehemu ya ibada. Msipoweka matoleo, ibada yenu ni nusu, na Mungu hawezi kupokea ibada nusu. Ndio maana anaagiza hata akasema mnaniibia. Kutotoa ni kumuibia Mungu. Kwa sababu yeye mwenyewe kumbe amewajibika hivyo. Yeye mwenyewe ametoa, tena yeye akatoa kuliko sisi, akatoa uhai wake, akamtoa mwanawe pekee. Wewe wazia mtu na mtoto mmoja tu, mwana pekee wa Mungu. Kutoka wa milele alizaaga mtoto anaitwa Logos, neno. Huyo mtoto akavaa mwili, Mungu akamtoa tupate. Na ndiye mwana pekee wa Mungu. Na akaamua kumtoa ili atupate. Ndio maana tungeweza kusema wewe ni wa thamani kuliko hata mwana wa Mungu, kuliko Yesu Kristo. Sasa Yesu ametolewa, heri Yesu apotee aende kuzimu, wewe uende mbinguni. Wewe ni wa maana sana, wewe ni wa muhimu sana. Mungu akaona kupotea wewe, nafuu aachilie mtoto wake wa pekee, mwana wa pekee wa Mungu atolewe awe kafara, lakini watoto wengi tupone. Ni upendo wa jinsi gani Mungu alioufanya kwetu. Ndio maana anasema hakuna kilichopo wala kitakachokuja wala mamlaka wala uzima wala mauti kitakachokututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Hakuna cha kututenganisha na Mungu. Upendo wa Mungu umetuingiza ndani hivi kwamba hakuna kitu kiweze kututenga na Mungu. Hata iweje, kama tu Adamu na Hawa wasivyoweza kutengana, hata iwe mauti, hata iwe yajayo, hata mamlaka, akipotea huyu na huyu anapotea, akipatikana huyu na huyu anapatikana. Wakati Hawa akipotea na Adamu alipotea pamoja naye, kwa sababu aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Na Mungu aliwaunganisha lini? Wakati anawaumba. Wakati anamfinyanga Adamu na Hawa alikuwa anafinyangwa pamoja naye. Anatokea Adamu na Hawa yuko ndani. Walishaunganishwa huku wanatokea. Haleluya. Anatokea Adamu, ni ndoa iliyounganishwa ndani kwa ndani. Alounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hapa adui anakuja, anamtenganisha Hawa na Adamu. Adamu akasema haiweze. Alounganisha Mungu mwanadamu, nyoka hawezi kuwatenganisha, hata mauti. Maana Hawa alikuwa amekufa. Tendo la kula tunda ilikuwa ni kujiua, alikuwa ameshakufa. Adamu akasema nakufa na wewe, na akasema nipe hilo tunda wewe leta na mimi nakula, wote tuingie kwenye makosa. Na Biblia ikasema Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia kwenye kosa. Sasa Adamu hakudanganywa, mbona alikula? Alikula akijua anafanya nini. Ilibidi achukue kosa la mwenzake kwa sababu yule ni sehemu yake. Hana njia ya kumwacha apotee. Akipotea ni Adamu amepotea, kwa maana yeye ni sehemu ya Adamu. Ndivyo ilivyo na sisi kwa Mungu. Tukipotea Mungu amepotea. Sisi ni sehemu yake. Sisi ni miungu wadogo kutoka kwa Mungu mkubwa. Tulikuwa ndani yake kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, kabla hata hakujawa na wazo na neno. Sisi tuko ndani ya Mungu. Sisi ni sehemu ya mawazo yake. Sisi ni sehemu ya sifa zake. Tulikuwa ndani yake huyo milele na milele na milele, na sisi tukawa wa milele pamoja naye.
Tulikuwa wa milele pamoja naye. Ndio maana hatuwezi kufa kwa sababu hatujawahi kuzaliwa. Kimwili hiki ndicho kikaja kazaliwa duniani. Kimwili chenye dhambi. Kwa wazo la nyoka pale Edeni akaleta kutuzaliani kimwili. Kimwili hiki ndicho chenye shida. Lakini mle ndani sehemu yako ya nafsi ni ya milele kama Mungu alivyo wa milele. Na Mungu hawezi kuvumilia upotee. Kwa sababu ukipotea sehemu yake imepotea. Na milele inawezaje kupotea? Alounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hakuna njia tutatengana na Mungu, hakuna. Hata imekuja dhambi bado tumemjia Mungu. Hata imekuja mauti bado tumemjia Mungu. Na nabii anasema leo naweza kuwasomea kitu cha ajabu kashangaa. Hey, ndio maana ujumbe unasema ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, imani juu ya imani, ufunuo juu ya ufunuo, nguvu juu ya nguvu, utukufu juu ya utukufu. Haleluya! Tumejifunza mara nyingi sana kwamba nadhiri zenu ni mpaka kifo kitakapo watenganisha. Leo nabadilisha. Ni neno juu ya neno, ufunuo juu ya ufunuo. Nakwambia hata kifo hakitawatenganisha. Niko nayo kwa message. Niko nayo kwa nabii. Sasa hata mkifa nyinyi ni mme na mke. Hata kifo hakiwatenganishi. Na kwenye utawala miaka 1000 utakuwa na mke wako. Kwenye utawala miaka 1000 utakuwa na mke wako. Na kama ndoa ilivuruguka hukujua nini, na basi kwenye utawala miaka 1000 Mungu atarekebisha ndoa zote ambazo zilikaa vibaya, zitakaa vizuri. Huku duniani ulikuwa mke wa 4, mke wa 5 kwa mtu fulani, kule kwenye utawala miaka 1000 utakuwa na mme wako halisi na mke wako halisi. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen na amen. Nabii hiyo ni nabii. Hiyo nabii. Kwenye ujumbe wa The Kinsman Redeemer, mkombozi wa jamaa wa karibu, nabii anasema ndoa ya kweli hata kifo hakitenganishi. Anasema wamependana na upendo ni wa milele. Na kwa kuwa upendo ni wa milele, ulitoka mileleni ukavaa wakati. Na mkioana kwenye wakati, hata wakati ukisha mtarudi tena umileleni mlikokuwa. Nyinyi ni wanandoa wawili, hakuna kitu cha kuwatenganisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Oh, haleluya, haleluya. Muda wa kuitafuta sina, lakini kwenye ujumbe wa ipo kwenye ujumbe huo wa mkombozi wa jamaa wa karibu, nabii anaeleza hivyo kwamba upendo. Mimi najisikiaga niseme, najisikiaga nisome. Nasomaga ujumbe wa mtu mmoja, mtu mmoja peke yake. Hivi Yesu kwenye ile siku tatu amehubiri usiku na mchana, wakakaa siku tatu pale ufuoni mwa bahari. Mwishoni mitume wakasema basi imetosha, waruhusu waende vijiji vya karibu wale na walale. Watu wamesha choka na njaa imeuma, hebu achia. Sasa wapeni chakula, wapeni nyinyi chakula. Sasa hatuna hata dinari 200 itatosha kwa nini watu hawa? Sasa mna nini? Sasa hatuna kitu, ila kijana mmoja tu ndiye ana mikate 5 na samaki wawili, kijana mdogo. Hey. Na nabii akasema nafurahi kwamba najua habari za huyo kijana. Ukisikiaga nabii anasema hivyo, ni yeye anajisema. Hata yule njiwa ambaye mwenzake alichinjwa damu ikamwagiwa juu yake, alafu akatembea dunia nzima akipapatiza kirusha damu ikazuka duniani mara 7. Haleluya. Na akasema nashukuru Mungu kwamba anajua habari zake. Na nabii mwisho akasema nashukuru Mungu ameniwezesha nimezunguka dunia mara 7, akiwa na ujumbe wa Yesu, akiwa na damu ya Yesu. Kisha anapapatiza mbawa zake duniani ili kumtakasa mwenye ukoma. Na mwenye ukoma ni mwenye dhambi. Na yule njiwa mwenzake, haleluya.
Njiwa mwenzake na Yesu, nabii anasema ni kanisa, lakini kanisa lenyewe ni nabii wa kizazi. Nabii wa kizazi wanajiita kanisa. Hata nabii alikuwa anaombea wagonjwa anasema shetani mwache mtoto huyu, wakati kanisa la Mungu linakuamuru muache. Kwa hivyo tunaamini katika hiyo. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo wakasema hatuna, wale wahudumu walisema hatuna kitu cha kuwapa hawa watu, wapeni chakula. Kwa lugha ya leo, wahubirieni. Hatuna cha kuwahubiri, ila kuna kijana mmoja anaitwa Mkentaki, yeye ndiye ana chakula peke yake, mikate 5 na samaki 2. Nami huwa ni mtu wa kufuatilia kila neno, na nabii anasema huduma ya kweli huwa inafuatilia hata tu neno tudogo, na Mungu amenijalia nafuatiliaga tu neno hata tudogo. Nikafuatilia kuona hii mikate 5, mikate ni nini? Mikate ni neno la Mungu. Na samaki ni nini? Nikafuata, nikakuta kwa nabii mikate ni Roho Mtakatifu. Nabii amesema mkate, namaanisha samaki, namaanisha mkate ni neno la Mungu, samaki ni Roho Mtakatifu. Na baba akasema hata kunguru wale walikuwa wanamlisha Elia walikuwa wanamlisha samaki, manake Roho Mtakatifu. Kula upate nguvu, mtapokea nguvu akishawajiria juu yenu Roho Mtakatifu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo waweza kuona yule mtu alikuwa kwenye kikapu chake ana neno na ana Roho Mtakatifu. Afu vitu vyenyewe idadi ni 7. Mikate 5, samaki 2. Ukijumulisha 7, na 7 ni ukamilifu. Branham amekuja na ukamilifu, neno lote. Haleluya! Roho Mtakatifu mzima, sio nusu. Neno lote, Roho Mtakatifu mzima wote. Leo Roho Mtakatifu amekuja, sio kipawa, sio sehemu, neno lote, Roho wote, vyote viko hapa kumshughulikia bibi harusi. Tuna ujumbe wa ajabu na mjumbe wa ajabu. Yeye ana neno lote na ana Roho Mtakatifu wote. Hakuna mahali popote ambapo Roho mzima amewahi kuwa ndani ya mtu isipokuwa kwa Yesu. Lakini cha ajabu, wakati huu mwanadamu mmoja amepata neema kuwa na huduma kama ya Yesu, mpaka wakauliza swali, hivi wewe ni Yesu? Naye akawa mnyenyekevu sana, akasema mimi siye. Kwanza kaanza akasema hauko mbali na ukweli, lakini mimi sio Yesu, ila mimi ni mtumishi wake. Huduma yake hivi kwamba inafanana na Yesu kabisa katika hali yake yote, kwa sababu ni roho mzima ndani ya mwili wa mwanadamu. Haleluya! Mpaka Yohana wa kiungu, yule mwanafunzi anataka msujudie, na alikuwa anamfahamu Yesu na akamwona ni Yesu kabisa, na akataka msujudie. Akasema usifanye hivyo, mimi ni mjori wako na wa ndugu zako manabii, msujudie Mungu. Huyu ni nani huyu? Wa mwisho huyu? Tumepewa nabii wa kweli, nabii wa maana sana, nabii mkuu kuliko manabii wote, yeye ambaye hata unaona maisha yake kama Yesu, matendo yake kama Yesu, miujiza yake kama Yesu. Yesu amefufua watatu, yeye amefufua watano. Na kazi kubwa kuliko hizi mtazifanya. Mtafanya kila yeye aniaminie atafanya kazi hizi na kubwa kuliko hizi. Imetimia kwa Branham. Nabii alikuwa akisikia akinukuu hayo maneno anasema huduma yake na kazi kubwa mtazifanya. Nabii akiwa anasema huduma yake, ambapo kipindi hicho ndo sasa kuna muamini ambaye ni Branham, na kazi ya Yesu alizozifanya naye anazifanya na kubwa kuliko zile. Na baba akasema ni nyingi. Na mbele Mungu akamsasha akasema sio nyingi, ni hivyo hivyo nilivyosema kubwa.
Akasema Yesu alifanya kazi za maumbile yaliyopo. Alichukua mikate iliyookwa akazidisha. Alichukua samaki waliokaangwa akazidisha. Alichukua maji tayari ni maji akayafanya divai. Lakini wakati huu hakuna kindi, hakuna kindi. Kindi hawapo. Utanena watakuwa. Ni kazi kubwa. Utaumba kama mwanzo Mungu alivyokuwa anaumba. Branham kwa huduma yake ameumba. Yesu aliponya wagonjwa, macho yenye vipofu wakaona, viwete wakatembea. Siku za Branham, Yesu yule yule akivaa mwili ameumba macho mengine. Hajaponya tu vipofu, bali ameumba macho. Na akamwambia chagua, unataka macho gani? Chagua, chagua macho gani? Alafu haleluya, nabii kwenye kizazi hiki amekuta watu wamekatwa miguu na ajali, akaumba miguu mingine. Miguu mingine ikaumbwa. Acha viwete kusimama kutembea, sasa ni miguu na vidole vyake vinaumbwa. Message ya saa ni message isiyo ya kawaida. Mnapaswa kujivunia ujumbe wa saa. Ninyi ni waamini hodari, mmeamini kitu cha kweli. Mungu amedhamiria kabisa na amekusudia kuwafanya wana wenye mamlaka. Ndio maana mna message ya jinsi hii. Tuko na message matata sana. Hii message hutafananisha na madhehebu. Hakuna theolojia itapambana na ujumbe wa saa. Hii message ina akili zote, ina ufahamu wote, ina kiwango cha juu. Hii message inajielewa, imesimama wapi, inaenda wapi. Hii message hatimaye Mungu alivyosema, sitalituma neno langu bure. Neno langu haliendi bure. Huwa nikilituma hilo neno huwa ni aminifu sana, huwa linaenda kuleta kile nimelituma. Na Mungu ametuma neno mara 4 kwenda duniani. Oh, haleluya! Na linapoenda linafanikiwa. Sasa nikuulize, je, Malaki imefanikiwa? Ndiyo, imefanikiwa kuwachukua hawa. Ninyi ndio Malaki 4. Neno limekuja kuwapata. Linaporudi kwa Baba, halirudi mikono mitupu, linarudi limevaa mwili, na huo mwili ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Neno hili litarudi mbinguni likiwa limevaa mwili. Haleluya! Hakuna atakayepaa ila yeye aliyeshuka, na aliyeshuka ni yeye, nguzo ya moto. Amekuja avae mwili, amrudishie Baba kile amemtuma. Kizazi hiki Mungu ametuma nguzo ya moto, kaniletee mwili unaoitwa bibi harusi. Nguzo ya moto hiyo duniani hiyo ikamtafuta Mkentaki, ikaingia ndani yake akiwa na dakika 3 za kuzaliwa, ikaning'inia hapo, ikaanza kumchunga. Akafika miaka 7, sema usivute sigara, usinywe pombe, usijichafue mwili wako kwa wanawake, nitakutumia utakapokuwa mtu mzima. Muda wote ilikuwa nje, iko nje inamchunga, iko nje inamchunga. Anataka anywe pombe, inamfanyia shh, shh. Anataka afanye avute sigara, ikamwambia shh, shh, shh. Inamchunga, inamchunga. Anafika umri fulani, inamletea njaa. Anaenda kuomba ajazwe Roho Mtakatifu. Akaenda kuomba akajazwa Roho Mtakatifu kama Mkristo yeyote anavyoweza kujazwa. Akajazwa, akawa mhubiri mdogo matata, miaka 23, mhubiri wa miaka 23, 24, machachari kwenye kanisa la Batisti. Mchungaji wake Davis, kijana kadogo kana message matata. Kwenye mkono wake wa kushoto ana vibration zinazizima kwa mkono, virizi ziri. Mungu alishamwambia vibration hii ni ugonjwa wa kansa, vibration hii ni vidonda vya tumbo, vibration hii ni kitu fulani. Akamwambia kijana mdogo Branham, wakati naombea watu unawashika kwa mkono wa kushoto, utahisi hayo magonjwa yanakuwa yanatetemesha mwili wako. Ukiombea ikiacha kutetema, ugonjwa umeondoka. Anasema oh. Akasema sio hiyo tu, Sumedadisi kwamba watakuaminije? Ninakupa ishara mbili kama nilivyompa Musa. Ishara ya pili, sio lazima washike. Utawatambua mawazo na makusudi ya mioyo yao. Utakuwa unaweza kuwapambanua ukajua wao ni nani, wametoka wapi, wana shida gani. Ishara unapewa hii, na Musa alipewa ishara hizi. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu, nilivyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Angalieni, nitapelekea Elia nabii. Kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa anatuambia vile vile nilivyomtuma Musa, namna ile ile nilivyomtuma Musa, ndivyo nitakavyowapelekea Elia nabii kwa ajili ya wateule wote, kwa ajili ya watu wote wa Kristo, au waumini wote, au wanadamu wote. Mungu anampeleka Elia nabii ili aweze kuwatoa watoto wa Mungu kwenye shida. Na Mungu alipompa Musa ujumbe, ujumbe ule ulihubiriwa hata kwa Misri. Hata Wamisri waliusikia, hata Farao alisikia. Lakini cha kuaminia ilibidi waamini wale waliokusudiwa. Na nabii anasema ujumbe huja kwa makanisa yote mawili, la kweli na la uongo. Ndipo huu ujumbe unapokelewa na kundi fulani maalum kwa njia fulani, linalostahili kwa njia fulani. Japo ujumbe unahubiriwa kwa wote wanaokuja kwenye eneo la ujumbe huu, lakini hata hivyo ujumbe huu unapokelewa na kundi fulani. Ni wale watu kama moyoni unasema hiyo ni kweli, wewe ni sehemu ya hiyo. Na kama wewe ni sehemu ya hiyo, uwe unataka uwe hutaki, itakuchukua. Kwa sababu uko kwenye mpango wake. Na kama uko kwenye mpango wake, hategemei nguvu zako. Kwa sababu akitegemea za kwako, ataferi kutimiza ono lake. Kwa analazimika kukuokoa ili atimize ono lake. Yeye ndiye mwenye ono, yeye ndiye mwenye mpango, yeye ndiye mwenye kusudia, yeye ndiye mwenye mchoro. Na anakujua na wewe uko sehemu ya mchoro wake. Kama wewe ni kidude cha kukaa kwenye mchoro huo na unaleta shida shida, atakamata, ataondoa nguvu za shetani, atakuweka pale kwa nguvu. Ukombozi kwa damu, ukombozi kwa nguvu. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda. Ukileta shida ukawa ngangari, anakupiga ugonjwa, unalala hospitali, unakiri message, unaokolewa. Yeye amesema. Sasa ukiwa na watoto ni kaidi kwenye message hii, una watoto wasikie ujumbe huu, hata wataki kuamini. Viko kama chokora barabarani, vinapiga sigara, vinajidunga madawa, sio vinafanyaje, viko ni wasera mitaani, na wewe baba mama ni waaminio. Dai huyo mtoto, mdai. Anasema Mungu atakuletea kwa vyovyote, atawaokoa kwa vyovyote. Akasema hata ikibidi wakileta ubishi atawalaza charichari hospitali huku anakufa, alafu atawaokoa kwenye kifo. Pale pale kitandani ndipo watahubiriwa, pale pale watakiri ujumbe huu, hata kama wanakufa lakini wataokolewa. Hii ni message tuko nayo. Usiogope chochote. Kama unaipenda familia yako, kwenye hii message imepatikana hiyo familia. Yule akida wa Kirumi akasema nafanyaje? Akasema muamini Bwana Yesu Kristo upate uzima milele, utaokoka wewe na nyumba yako. Na Mungu ni Mungu wa familia. Akikutokea lazima aulize familia yako, watu wako. Rutu hapa Sodoma, leta watu wako. Rahabu hapa Jericho, leta watu wako. Hapa kwa Mrumi na watu wako wanaokolewa. Na kwa Kornelio aliokoa nyumba, Kornelio na nyumba yake nzima, hadi wafanyakazi. Hii message inaokoaga hadi wafanyakazi. Chochote ulicho nacho Mungu anaokoa. Kwa Abraham enda mpaka mbwa, mpaka farasi, hadi mbwa wameokolewa, wameingizwa kwenye baraka za Branham. Mpaka farasi anayempanda Branham naye ameokolewa. Alivyoenda ng'ambo ile akamkuta farasi na mbwa. Na akamwambia chochote utakachopenda, chochote, iwe mwanadamu, iwe mnyama, iwe mdudu, umepewa. Chochote ulichopenda au kikakupenda we Branham, chochote.
Chochote. Hiyo ni ofa ya kwenda mbinguni. Ofa ya kwenda mbinguni. Kumpenda tu Branham, kuwapenda watu wa Mungu inakuingiza. Na watu wao wanabisha, lakini hivyo ndivyo Mungu anatoaga ofa. Hiyo ndio Mungu anatoaga ofa. Ukipenda watoto wa Mungu, Mungu atakufanyia kitu. Kuna akida fulani siku za Yesu. Yeye ni askari wa Kirumi. Wamepelekwa kule na serikali kuwatawala wa Israeli. Na chini yake ana kikosi cha watu 100. Sasa akapata mgonjwa katika watumishi wa nyumbani. Akawa na mgonjwa, hajui hospitali kumpeleka. Na hali yake, mazingira yake ya mataifa, wao kwa namna fulani ni adui wa Israeli. Kwa namna fulani, kwa sababu kwanza wamewafanya ni koroni. Lakini huyu mtu binafsi pamoja na taifa lake limetawala Israeli, ila yeye kama yeye alifahamu Israeli ni nani. Akawaheshimu, akawapenda. Akichukua mshahara wake, anaona anajenga sinagogi, anawajengea. Wana shida fulani wa Israeli, wako kwenye sikukuu, wametindika kitu fulani, anachukua mshahara wake. Mungu akasema okay. Mungu asahau chochote unafanya. Siku zikaja, sasa mtumishi wake ameugua. Na yeye kama yeye kwenda kumuona Yesu, Yesu alikuwa hajajia watu wa mataifa. Alikuwa amekuja kwa ajili ya Israeli na Wasamaria. Na akasema nendeni nyumba za Israeli kondoo waliopotea, msiende nyumba ya mataifa. Njia ya mataifa msiende, sikutumwa kwao. Yesu hakutumwa kwa mataifa alivyokuja. Sasa sijatumwa kwao, ni kwa Waisraeli tu na kwa Samaria ndiko alikuwa anafanya kazi hiyo. Lakini kwa mwingine yote. Sasa huyu ni mataifa, naye akawa anaelewa kwamba si rahisi Yesu akiwa jamii ya Kiyahudi anijie mimi. Watu wa Kiyahudi wakamwendea Yesu. Bwana Yesu, sisi tunakuvujua huu mfalme wetu. Tumepata neema Mungu kututembelea. Kuna mtu fulani anatupenda, anapenda watu wako. Ametujengea sinagogi na anatupenda. Yeye ana mgonjwa. Lilimgusa Yesu moja kwa moja. Moja kwa moja. Wapi? Akasema kule. Twende msafara huo. Mjumbe akatangulia sasa, weka vitu vizuri, anakuja. Anakuja. Sasa nani? Yesu, we asije. Mimi sijafaa, asije. Akaanza mwambie, nenda, mwambie naamini, naamini yeye ni Mungu. Nenda akamwambie. Yule jamaa anaamini. Hata hastahili wewe uingie kwenye nyumba yake. Ulivyo wewe mtakatifu, yeye ni Mrumi, hastahili. Nena neno tu. Maana na yeye ni askari mwenye mamlaka, chini yake kuna wadogo. Huwa anawaamrisha, we geuka, anageuka, we toka, anatoka, we njoo, anakuja. Kamwambie aseme lolote. Yesu akakutana na huo ujumbe njiani, ndiye anaenda. Asa tusiende nyumbani kwake. La, hastahili. Naye ni mtu mwenye mamlaka, chini yake kuna maskari. Huwa akimwamrisha huyu anatii, na wewe nena neno. Unajua alikuwa anamhubiri Yesu lini? Huyu mtu amepeleka ujumbe kwa Yesu, anamhubiri Yesu kwamba mimi na mimi ni boss kwenye kahima ya kangu kadogo. Wewe ni boss wa dunia nzima. Mapepo na kila kitu kiko chini ya mamlaka yako. Wewe zungumza tu chochote vitakutii. Yesu akageukia ule msafara wa Kiyahudi, sasa sijaona imani ya namna hii kwa Wayahudi. Kwa neno hili mtumishi wake amepona. Kwa ukiwapenda watoto wa Mungu, Mungu ana jambo la kukufanyia. Kalebu mwana wa Yefune Mkenazi, sio Mwisraeli, hana ukoo katika Israeli, ni mtu wa mataifa. Kalebu aliwapenda Israeli. Wanaanza safari, akaanza nao, na huko hajaitwa. Kumbe wale jamaa kila jina lina mahali pa kuwaweka. Ile nchi imegawanywa kimajina. Ile nchi ina ramani, na Musa alishachora ramani na anajua kila kabila lina fiti wapi. Na Mungu alishawanena wakati wanazaliwa na mama zao. Kila walipozaliwa kulingana na utungu waliitwa majina ya mahali pao. Rubeni huyo. Kumbe kuna mahali panapohusiana na sifa ya Rubeni, atakaa kwenye ile nchi. Zabuloni amezaliwa. Isakara amezaliwa, ana mahali pake.
Yuda amezaliwa, wakazaliwa mpaka 12 wakiitwa majina ya na mama zao kwa upako, bila wao kujua, kumbe ni ile nchi wanagawana. Hawa hapa wanachukuliwa na Musa, wanaenda nchi ya ahadi, kumbe wanaenda kwao. Kila mtu anaenda kufiti mahali pake. Hawa hapo wanakuja, wanafika. Jamaa amepigana njiani kuwasaidia Waisraeli, kumbe anafikiri kwenda kuingia tu, kumbe ile nchi inaenda kugawanywa. Amepiga mzigo mpaka nchi ya ahadi. Jamaa wanaanza kugawana. Rubeni pale, Sakari pale, Zabroni pale, nani pale, sijui nani pale, Benjamini pale. Jamaa kabaki na mke wake na vyombo na watoto. Jina, orodha imeisha. Joshua akamaliza orodha, na Joshua alipata upako ule ule kina mama alipata. Roho yule aliyenena kula kaja kwa Joshua, akawagawanya vile vile. Sasa huyu tunampeleka wapi? Na ametupenda na amepigana na njia hii mpaka tuko naye hapa. Sasa tunamweka wapi? Joshua alisumbuka, akaanza kupekua vitabu, kusoma jumbe baada ya jumbe. Kama ingekuwa leo ni kompyuta au kwenye mashine za elektroniki kama hizi tablet, angeingiza jina Kalebu na Musa aone amemtaja wapi. Angeingiza tu jina Kalebu, afu ingeleta mote limoandikwa Kalebu. Kama leo unapotafuta kitu chochote ukiingiza jina moja tu inakuletea jumbe zote alimosema nabii. Sasa naye alipekua, ilikuwa kipindi hicho knowledge hiyo haipo au teknolojia hiyo haipo. Kwa hiyo ilibidi awe anatafuta kwenye yale magombo, kwenye vitabu. Akaja akapapata. Sanjo Bwana, I see. Musa alikunena. Sasa asa alikunena, nimepapata uko na mahali. Kwa sababu unatupenda. Mungu amefanya juu chini, akapenyeza mahali kwenye ardhi yao mpaka kaitafuta, na wewe akupe, maana alijua utapigana, alishakutaja. Utakaa sehemu ya Yuda kwenye mlima. Hiyo ndio sehemu yako wewe na urithi wako wote na watoto wako na kizazi chako chote. Umepewa huo mlima, ni wako milele katika sehemu ya Israeli. Kama watu ambao hata hawahusiki, kwa kuwapenda tu watoto wa Mungu wanaingizwa. Mtu akiwapata anga kikombe cha maji, siku ile atapewa thawabu. Hata kikombe cha nini? Kwa kuwa ninyi ni Wakristo, mtu akawathamini akawafanyia chochote. Mimi wanaambia watu tupende tu, utaenda mbinguni. Ukitupenda unaenda. Japo hutaishi kwenye ile nchi, sisi ile nchi tulishagawanywa. Lakini uzima wa milele utapewa. Utaishi kwenye ile nchi mpya na mbingu mpya. Kwenye ule uwazi mkubwa wa dunia ndiko utaishi. Sisi tutaishi Ikulu. Hii message ni ya watu wa Ikulu. Hii message, ahadi yenyewe inasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami kwenye kiti changu ambacho nami nimeketi na Baba. Hii message ni ya wateule. Kwa ni afadhali uiamini kwa moyo wako. Narudi kwenye ujumbe. Nimeacha ujumbe, nimeenda mbali. Narudi kwenye ujumbe. Bado ungali ni ujumbe wa mtu mmoja. Sasa nikuonyeshe. Niende moja kwa moja kwenye lengo langu. Ninazo notes nyingi sana lakini nataka niende kwa hiyo umeona kila kizazi au kila wakati Mungu ametuma nani? Mjumbe huyu moja. Katika nyakati zote saba za kanisa amewatuma hawa watu. Na thawabu yao kubwa ni ile kundi lake, fungu alilonalo. Mungu amewagawa mafungu hawa wajumbe, amewapa watu. Kila kizazi kuna fungu la waaminio ambao Mungu anampatia huyo mjumbe. Na yeye ndiye anachukua ujumbe anawapa hilo fungu, na ni watu wake Mungu amempa. Na siku ile atakapomwita huyo mjumbe itabidi aje na fungu lake. Mbinguni ndivyo tunavyoenda, na watu wengi hawajui. Yesu anawajua watu saba tu: Paulo, Irenaeus, St. Martin, Columba, Luther, Wesley, Branham. Sasa wewe huna mjumbe hata mmoja. Wako saba tu. Macho saba ya Mungu, pembe saba za Mungu. Sasa wewe uko wapi? Uko kwenye jicho la ngapi? Maana ana macho saba na kila wakati ametuma jicho moja. Na hilo jicho ni nabii.
Neno jicho manake nabii. Nabii muonaji wa mambo. Muonaji yeye anaona mambo ambayo huwezi kuyaona kikawaida. Muonaji leo amekuja akasema Marekani itakuwa na mtu mkubwa mwanamke, na atatawazwa akiwa na nguo ya rangi ya zambarau. Na akaja yule mwanamke wa Kimarekani na amevaa, anapoapishwa amevaa nguo ya zambarau. Hiyo ni jicho lenyewe linaonaga mbali. Akasema Ishmaeli na Isaka wanapigana, lakini Isaka atashinda. Leo wanapigana. Kila kitu ameonyeshwa. Nabii ameona vitu vingi sana kwa sababu yeye ni jicho. Nabii ndio kazi yake, ni kuona vitu vya mbali, ni kuona vitu visivyoonekana kawaida, na akakwambia. Sasa hawa manabii ni watu muhimu sana. Sasa kwa kukatisha, kwa sababu muda wangu umeisha, na kuja hapa kwenye ujumbe wa maelezo nyakati saba za kanisa. Msikie kitu fulani kimwisha kisikia, lakini nataka msikisikie. Wakati ninaandaa hii somo nikajua hamjasikia. Yaani humu ndani kanijia hawajasikia, japo nishakihubiri, ila leo Mungu awasaidie mkisikie. Kiingie ndani kabisa. Na Bwana anasema kiingie chini ya ubavu wa tano kushoto, na chini ya ubavu wa tano kushoto ni kwenye moyo. Na akasema sio tu nje, kigonge ndani mpaka kini cha moyo kule ndani ndiko kiingie. Hii hapa kwenye kipindi cha kanisa la wakati wa Smyrna, wakati wa kanisa la Smyrna, anasema sasa tunaweza kuona ya kwamba Yesu Kristo anajifunua mwenyewe katika nyakati hizi zote kwa Roho wake katika wale wajumbe. Aha. Yesu ndio anayejifunua yeye mwenyewe kwa Roho wake. Roho wa Kristo anaingia ndani ya hao wajumbe, afa anajifunua kwa kizazi hicho. Wao ni kama Musa. Ala, hao wajumbe kila mmoja, sio tu Branham peke yake, na Baba amejumlisha wao. Wao ni kama Musa alivyokuwa kwa wana wa Israeli. Kumbe hata Paulo alikuwa kama Irenaeus, kama Saint Martin, Columba, Luther, Wesley, kama Musa. Wao ni kama Musa alivyokuwa kwa wana wa Israeli. Kama vile alivyokuwa na ufunuo wa siku yake, vivyo hivyo kila mjumbe alikuwa na ufunuo wa Mungu na huduma kwa siku hiyo. Hivyo basi, wakati tunapoona ya kwamba hao wajumbe wako katika mkono wake, tunamuona Bwana akijitambulisha mwenyewe pamoja na watu hawa na kuwapa nguvu zake. Oh. Sasa hii ndio naleta. Haitoshi kwamba yeye anajihusisha na kanisa zima. Wote tunamtaka Yesu. Uongo kweli? Lakini nabii anasema haitoshi. Hata ukiwa umejazwa haitoshi. Mnisikie? Haitoshi kwamba yeye anahusika na kanisa zima. Yesu anahusika na kanisa zima. Haitoshi. Jambo ambalo tuliona wakati alipoonekana amesimama miongoni mwa vinara vya taa saba vya dhahabu. Tendo la kusimama miongoni mwa vinara vya taa saba vya dhahabu ni kwamba anahusika na kanisa lote, lakini haitoshi. Aha. Twende. Hata haitoshi. Hey. Hata haitoshi ya kwamba tunaziona zile huduma tano za Efeso 4, haitoshi. Hata tuna huduma tano, hata za kina Helatano, haitoshi. Oh, haitoshi. Leo ondoke na neno haitoshi. Kwanza kwa nimepanga nihubiri neno tu haitoshi, lakini nikaona nipate kichwa hicho. Bado ingali ni ujumbe wa mtu mmoja. Sikiliza. Haitoshi kwamba tuna amen. Haitoshi kwamba tunaziona zile huduma tano za Efeso 4, mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wachungaji. Kwa kuwa katika kila wakati kanisa hupotoka. Kanisa huwa linatoka nje ya njia. Kanisa hupotoka, wala si wafuasi tu, bali na kundi la makasisi, wachungaji wako makosani na kondoo pia. Hey.
Kwa haitoshi Yesu kuhusika na kanisa zima, anahusika. Yesu anahusika na hili kanisa lote, lakini haitoshi. Yesu ametupa huduma tano na hela tano kiwemo na zingine zinapita hapa, haitoshi. Kwa sababu kanisa hupotoka na hata hao wahudumu huwa wanapotoka. Kwa ndio maana haitoshi. Na ukisema Yesu anahusika, Yesu anahusika hata kwa Moravian, hata kwa Sabato, lakini haitoshi. Kila anayejiita Mkristo Yesu anahusika, hata kwa Mkatoliki Yesu anahusika, bado haitoshi. Kila anayeitia jina la Bwana Mungu anamhusisha na yeye na aishi vizuri, na asipoishi vizuri Mungu atampasisha hukumu. Sasa haitoshi kusema tu Yesu anahusika na kanisa zima. Sisi ni wa Yesu, sisi ni wa Kristo, haitoshi. Tuna huduma ya kweli inatuhubiria vizuri ujumbe, haitoshi. Haitoshi. Aha. Okay. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Aha. Kwa hiyo makasisi na makundi yao huwa wanapotoka. Ndipo Mungu anajitokeza jukwani kama mchungaji mkuu katika huduma za hao watu saba, kuwaongoza watu wake wairudie ile kweli na zile nguvu nyingi za kweli hiyo. Unaona cha muhimu? Kanisa hupotoka, makasisi hupotoka. Ala. Hata japo Yesu amejihusisha na kanisa zima, hakika kanisa linaweza kupotoka. Ndipo Mungu hujitokeza kama mchungaji mkuu ndani ya huyo mjumbe, ili awarudishe kwenye kweli na kwenye nguvu zake nyingi. Kwa hiyo mchungaji mkuu wa ujumbe huu waaminio Malaki 4 ni William Marrion Branham. Kwa hiyo usizitegemee tu huduma tano, haitoshi. Nitakuonyesha hata usitegemee kujazwa peke yake, haitoshi. Nitakusomea, haitoshi. Wanaojazwa ni wengi, lakini wengi wataenda motoni na huku wamejazwa. Wana upako na wamejazwa na nguvu halisi ya Yesu Kristo, sio pepo. Wale watiwa mafuta siku za mwisho wamejazwa na nini? Si Roho Mtakatifu. Lakini haitoshi. Kwa kujazwa haitoshi. Kuwa na huduma tano haitoshi. Haitoshi. Twende mbele. Mungu nawabariki sana wapenzi. Mungu yuko ndani ya watu hawa. Mungu yuko ndani. Sikiliza. Hebu ngoja nirudie hii. Ndipo Mungu hujitokeza. Hebu nirudie. Haitoshi ya kwamba tunaziona zile huduma tano za Efeso 4: mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wachungaji. Kwa kuwa katika kila wakati kanisa hupotoka, wala si wafuasi tu, bali na kundi la makasisi, wachungaji. Wachungaji wako makosani na kondoo pia. Ndipo Mungu hujitokeza jukwani kama mchungaji mkuu katika huduma za hawa watu saba, kuwaongoza watu wake kuirudia ile kweli na zile nguvu nyingi za kweli hiyo. Mungu yuko ndani ya watu wake, watu wake wote. Haitoshi bado. Kumbe Mungu kuwa ndani ya watu wake bado haitoshi. Mungu yuko ndani ya watu wake, watu wake wote. Kwa maana kama mtu yeyote hana roho wa Kristo, yeye si wake, naye ni neno. Kwa hiyo sasa tunatoka kwenye madhehebu, tunakuja wa ujumbe peke yao, ambao wana roho wa kweli wa Mungu. Bado haitoshi. Kwa hiyo huwezi kusema mimi nilivyojazwa imetosha. Huwezi kusema mimi na huduma tano inatosha. Lazima uwe na mchungaji mkuu ambaye Mungu ndiye alimtumia barua, na yeye peke yake ndiye ana neno. Huduma tano hazina neno. Mna nini? Hatuna ila chakula cha kijana mmoja.
Huduma tano zisiwadanganye kwamba zaweza kuhubiri ujumbe nje ya Branham na zikawa sahihi, kwamba bila hata jumbe anaweza kaendeleza ujumbe huu. Haiwezekani. Huduma yoyote ikiwajia ikawahubiri ujumbe hata ina upako na viwete wanatembea nje ya Branham, ikatae. Nafuu baki wa kawaida ukishikilia ujumbe wa Branham kuliko kuwa na upako mmemwacha ujumbe wa Branham. Hata muwe baridi vipi na muwe wa kawaida vipi, maadamu mnashikilia huu ujumbe, Mungu atawasha moto. Lakini mchemke vipi na moto utoke kwenye mikono na radi vionekana vitu gani na mafuta yatoke kwenye paji la uso na kadhalika, nje ya ujumbe wa mtu mmoja, mmekufa. Ni ujumbe wa mtu mmoja mbingu zinaheshimu peke yake. Ujumbe wa mtu mmoja Mungu anaupeleka hivi kwamba mpaka mwishoni unaonekana kama umeferi na mjumbe ameferi. Waga ndio desturi, ndio utamaduni. Jifunzeni watu wa ujumbe ya kwamba Mungu huruhusu ikae hivyo ili aonyeshe mambo yake, aonyeshe maajabu yake, ajitambulishe kwa watu hao. Naye akishaachilia kama vile ujumbe umeferi na mjumbe ameferi na mambo yanaenda mrama, na upande wa pili wa adui anainua kitu fulani kiwatie wivu, huwa anaruhusu ikae hivyo. Na wengi hawajajifunza hivyo. Mimi nimefunuliwa hilo, najua sijakosea, najua ni neno la Mungu. Anaachiaga upande wa pili ujiinue kabisa na uonekane wenyewe umefaulu. Na nyewe mlioshika hiyo njia ambayo